Kwa hiyo kwa namna yote usajili wa Simba walipaswa kusajili mtu ambaye ana numbers zinambeba kwenye ile position. Umeelewa? Kama si namba kumbeba, basi watamtengenezea mazingira ya kuwa na namba bora kwenye msimu ujao. Ukimzungumzia Steven Mukwala kwenye miaka miwili ambayo amekaa kwenye klabu ya Asante Kotoko ya Ghana, misimu miwili amecheza mechi 65, amefunga magoli 25.
Mm. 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 Misimu miwili.
Mechi 63 amefunga magoli 25.
Kwa namba sio mbaya.
Namba si mbaya sana. Misimu miwili kwa mechi 65.
Misimu miwili.
Kwanza ukitaka kutafuta ni kwamba kwa ligi ambayo ina mechi maybe timu 16 ama 20 kwenye mechi 63 misimu miwili, una maana kwamba alikuwa anapata nafasi ya kutosha kucheza kwenye eneo la ushambuliaji.
Mm. Mm. Kwa na zile in and out, ingia ingia.
In and out of course. Lakini kama ni hivyo kwa goli hizi si takwimu mbaya, ni takwimu za kuridhisha ndani ya club kwenye klabu aliyotoka na ligi kwenye klabu aliyotoka, mechi alizocheza pamoja na magoli aliyofunga, si takwimu mbaya.
Lakini je, kwa ligi hii?
Lakini je, ataweza kucheza kwenye ligi hii? Lakini je, ataweza kuona performance hiyo kwenye klabu ya Simba ambayo ina pressure mashabiki, viongozi wana pressure, kila mtu ana pressure ya kukosa ubingwa kwenye misimu mitatu mfululizo.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Takwimu si mbaya, zinaridhisha kwa miaka aliyokaa na mechi alizocheza Asante Kotoko.
Mm.
Tunaelewana hapo? Lakini issue ni kwamba ligi aliyotoka atakuja kuperform sawa na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kila mtu anaamini ni ligi bora, ni ligi ambayo ina pressure, timu zake zina demand matokeo muda wote kuliko ligi nyingine yote.
Mm. Mm. Mm.
With no disrespect kwa klabu ya Asante Kotoko, ni klabu kongwe, walishakuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika back in days, sawa.
Mm. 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 Zamani kidogo.
Lakini kwa sasa huwezi kuicompare na Simba Sports Club,
Ni tofauti kabisa.
ni tofauti kabisa. Na hata kwenye ligi yao penyewe unakuta wana compete na Bencham United na vitu vingine kama hivyo. Ni klabu kubwa na kongwe Ghana na barani Afrika kwa ukubwa wake, lakini kwenye demand ya matokeo kwa hivi sasa, demand ya mafanikio, huwezi ukakompare na Simba Sports Club. Tusubiri tuone, kwa sababu Simba wanasema wanasuka kikosi chao, wanasuka kikosi kwa ajili ya msimu ujao pamoja na misimu mingine. Yawezekana watu ambao wanamzunguka ambao watakaosajiliwa ndani ya klabu ya Simba watakuwa na mchango mkubwa sana kwake, watatengeneza mazingira mazuri kwake kuweza kufunga zaidi.
Tuangalie kwa upande wa umri. Umri wake labda pengine unakuwaje? Unaweza ukawa ni wenye sijui nisemeje, niwekeje? Kwa sababu mwingine sema labda unamnunua mchezaji tayari maji ya jioni, yeye bado 24, kwa hiyo bado fresh.
Steven Mukwala na miaka 24, amezaliwa Julai 15, ina maana ikifika Julai 15 mwaka huu, of course mwezi huu Julai 15 anafikisha miaka 25.
Mm. Na mwezi huu Julai unakuwa ni mwezi mzuri kwake, anasherehekea.
Urefu wake yeye ni urefu wa mita 1 na sentimita ni futi 5.
Mm-hmm.
Umeelewa?
Mm.
Jezi ambayo alikuwa anavaa huko alikotoka ilikuwa jezi nambari 9. Klabu alizowahi kupita ama kwenye, of course amepita kwenye vilabu vya timu za vijana. Yani ana misingi halisi ya mpira. Hajatoka alipotoka, ametoka kwenye misingi halisi ya mpira ambapo mwaka 2010 hadi 2013 alikuwa kwenye academy ya Edgar Youth Program Academy.
Mm.
Mwaka 2014 akaanza safari ya mpira, nasema professional football, akiwa kwenye klabu ya Edgar Football Club ambapo alicheza mechi 35 akafunga magoli 53.
Ndio.
Yaani magoli aliyofunga alikuwa ni mengi kuliko mechi alizocheza.
Kuliko mechi.
Baada ya hapo akaenda kwenye 2014 mpaka 15, 2014 mpaka 2017. Hapa katikati akatolewa kwa mkopo kuelekea kwenye klabu ya Bulemezi FC pale nchini Uganda. Kwenye mechi 8 akafunga magoli 5. Akatoka hapo 2017 akapelekwa kwenye klabu ya Singo FC. Kwenye mechi 9 akafunga magoli 6. Baada ya hapo akasajiliwa kwenye klabu ya Vipers United ya nchini Uganda chini ya Dr. Magogo. Kwenye mechi 2018 hadi 2019 alicheza mechi 8 akafunga goli 1. 2019 na 21 akasajiliwa kwenye klabu ya Maroons kwenye mechi 43 akafunga goli 17.
Mm. Okay.
2021 akarejeshwa kwenye klabu ya ligi kuu nchini Uganda, ya Kampala Football Club.
Kusanya mapato.
Yes.
No, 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 URA, URA.
No, au ni URA ya Uganda au ni Kampala ya Uganda, ambapo kwenye msimu mmoja aliokaa kwenye mechi 22 alifunga magoli 13.
Mm.
Lakini baadaye kabla ya kujiunga na Simba Akajiunga na Asante Kotoko, alijiunga na Asante Kotoko kama tulivyokufahamisha kwenye mechi 63 kafunga magoli 25. Kwenye timu za taifa za Uganda amecheza kwenye timu za taifa ya Uganda wenye umri chini ya miaka 23, kwenye mechi 4 kafunga goli 1.
Mm.
Lakini kwenye timu ya taifa senior team ya Uganda, Uganda the Cranes kacheza mechi 15 akiwa na goli 1, akiwa na assist 3. Kwa hiyo walau huo ndo wasifu wa Steven Mukwala ambaye
Career yake ya soka bado inaweza tukasema ndo kwanza
yupo kwenye prime time.
yupo kwenye kipindi sahihi cha soka.
Yaani sio kwamba anafanyaje,
Unaweza ukasema labda pengine huyu ni jua la jioni, lakini huyu yupo kwenye kipindi
yaani hayupo kwenye jua la jioni wala hayupo kwenye kuanza mpira.
yani yupo katikati.
Hapo tupo sawa.
Eh,
Hayupo kwenye, tunaweza kusema si average player wala si mchezaji ambaye anahitaji kukua.
mm, mm,
Yupo kwenye prime time ya kucheza mpira, kwa sababu zingekuwa kwenye ofisi nyingine, kwenye kazi nyingine za ofisini, tungeweza kusema ni muda wake, ana nafasi ya kukosea na kusahihisha.
mm, mm. Of course.
Lakini kwenye mpira vijana ndio wanaocheza mpira na si wazee.
Mm.
Hapa ndipo yupo kwenye muda wake sahihi, yupo kwenye prime time ya kucheza mpira wake wa kiushindani hapa, na ndio maana katoka mpaka kwenye vilabu vyake vya ndani vyote alikocheza, sijui Maroon, sijui Vipers, sijui wapi, akaenda kujaribu Asante Kotoko ya Ghana.
Muda sahihi wa kucheza soka. Mm, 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 mm.